Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, ni kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz wameonekana kuwa pamoja, lakini pia licha ya kuwa pamoja inasemekana kwamba Diamond pamoja na Zari wameweza kurudiana. Kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba penzi lao limezidi kuchipua. Tunaona ubalozi mbalimbali zimeweza kuonekana kumfuata Zari the Boss Lady, lakini pia tunaona gari jipya ambalo ameweza kulipata Diamond Platnumz. Sasa kwa taarifa niliyoipata ni kwamba ile sababu iliyomfanya Tanashadonna aweze kumblock Diamond Platnumz, inasemekana kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond ameamua kuvifanya ili aweze kumuonyesha kabisa kwamba Tanasha kwamba bado hayupo katika moyo wake, bali ameamua kumrudia Zari the Boss Lady na pia kuamua kuachana na Tanashadonna Oketch. Lakini pia Zari pia ameweza kuonyesha kabisa kwamba anampenda Diamond baada tu ya kuweza kupanda gari hilo, kitu hicho ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond na Zari wapo pamoja na pia ni watu ambao wanapendana sana. Na kitu hiki kinaonekana kabisa baada ya kupanda gari hilo, ameonekana kulisifia gari hilo, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba watu hawa wameweza kurudisha lile penzi ambalo lilikuwa limepotea baada ya miaka miwili. Tunakumbuka Zari alikuwa kule South Africa, lakini pia Diamond alikuwa yuko hapa Tanzania, lakini pia Diamond inasemekana kwamba alikuwa anamtembelea mara kwa mara Tanasha, lakini pia inasemekana kwamba Zari alikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anaishi naye kule kwenye mjengo wake kule Afrika ya Kusini, lakini baada tu ya kuachana na jamaa huyo ameamua kabisa kuhamia kwa Diamond ili. Lakini kingine kitu ambacho kinaonekana kuwapa furaha zaidi ni kuwa karibu na watoto wao. Inasemekana kwamba watoto ambao ni Tiffah pamoja na Nillan ni wamekuwa chachu ya penzi hili kuweza kurudi upya, lakini pia inaonekana wamependana kabisa, wala sio vioja vya hapa na pale au udaku ambao wanazungumza wengine, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Zari the Boss Lady aliwahi kusema kwamba kuna mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Dark Stallion ambaye alikuwa anamuonyesha katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kumbe hiyo ilikuwa ni danganya toto bwana, ni kwamba alikuwa anapiga picha tu na huyo jamaa, alikuwa tu amekodishwa tu kwa ajili ya kupiga naye picha ili tu kuhakikisha kabisa kwamba anawapoteza maboya watu kuhusiana penzi lake yeye pamoja na Simba. Lakini pia Simba mwenyewe ameonekana kutozungumzia kitu chochote kuhusiana na hilo, lakini leo ameonekana rasmi akiwa na sherekea gari hilo ambalo ni jipya, lakini pia ni gari ambalo ni la thamani kubwa sana. Nikukumbushe tu ni kwamba kuna gari nyingine ambazo inasemekana kwamba zinakuja. Yaani ukiachilia mbali na hii Cadillac Escalade, kuna gari nyingine kali zinakuja, na gari hizo inasemekana mojawapo ni RR ambayo ni Rolls Royce, gari ya ndoto ya Diamond Platnumz. Gari hilo ni la kifahari sana duniani na linafahamika kwamba ni gari ambalo lina gharimu pesa nyingi sana, takribani bilioni 1 na milioni 100 za Kitanzania. Lakini pia ili gari alilonunua ni kwamba inakaribia kidogo kufika bilioni kwa sababu ina jumla ya takribani milioni 900. Kwa hiyo ni kasoro kama milioni 100 kufika bilioni. Lakini kingine ni kwamba Zari ameonekana kuenjoy life na Diamond, lakini pia ameonekana kwamba kumsupport kwa chochote ambacho anakifanya Diamond, kwa sababu Diamond alipofikia sasa hivi inasemekana kabisa kwamba anahitaji mwanamke wa kuweza kumsupport kwa kile kitu anachokifanya. Na pia uwepo wa Zari kwa Diamond inasemekana kwamba kutaweza kumsaidia Diamond kuweza kupata mafanikio makubwa sana, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond amechoshwa kutokuwa na mwanamke ambaye ana nyota kama Zari. Inaonekana nyota ya Zari ni kubwa sana tofauti na Tanashadonna Oketch, kitu ambacho kinaonekana kwamba Diamond ameamua kuachana na Tanasha na kuweza kumrudia Zari, kwa sababu wakati alivyokuwa na Zari aliweza kufanya maendeleo makubwa sana. Moja ya vitu ambavyo aliweza kufanya akiwa na Zari ni kuweza kujenga ile nyumba pale Madale. Kitu kile ambacho kinaonekana kabisa kwamba Zari aliweza kumsaidia Diamond kuweza kujipambanua na pia kufahamu ni kitu gani ambacho anatakiwa kifanye ili aweze kuheshimika.
Na pia Zari ameweza kumpa Diamond zawadi ya watoto wawili, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond amekufa ameoza, na ndio maana ameamua kumuita moja kwa moja ili waweze kuishi hapa, na haijajulikana kwamba Zari atarudi lini kule South Africa. Watoto wanacheza na bibi yao, lakini pia Diamond yuko na Zari, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo familia imeweza kuunganika kwa mara nyingine. Diamond inasemekana kwamba katika vitu ambavyo huwa anavipenda sana ni kwamba mtoto wake Tiffah Dangote ni mtoto ambaye kiukweli anamfanya Diamond azidi kumpenda Zari maradufu, na mapenzi ya Tiffah kwa baba yake ndiyo yanafanya mapenzi ya Diamond kuweza kumkumbuka Zari maradufu na pia kuweza kumkumbuka mara kwa mara. Kitu hiki kinatafsiriwa kabisa kwamba ni moja ya sababu ambazo zinamfanya Diamond kuweza kumpenda tena Zari the Boss Lady na pia kutofikiria mwanamke mwingine kabisa, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Diamond ameamua kumpa kisogo Tanasha Donna Oketch pamoja na Naseeb Junior ili tu aweze kuenjoy na Zari the Boss Lady. Lakini pia tumeona Tanasha ameweza kuvumilia mambo mengi sana, na ndio maana ameweza kumlima block Diamond Platnumz, lakini pia kufuta picha zote katika peji ya Naseeb Junior. Hii ikiashiria kabisa kwamba ni hasira alizokuwa nazo akishuhudia Diamond akiwa na spend life akiwa pamoja na Zari, huku akiwa anagundua kabisa kwamba Tanasha anamsubiri na pia anamhitaji. Lakini Diamond inaonekana sasa hivi ameamua kumtumia Zari ili kuweza kufanikisha mambo yake kadha wa kadha. Lakini pia kingine ni kwamba Zari ameweza kupata ubalozi kule bungeni na pia atakuwa ni ambassador na katika mambo ya utalii. Kwa hiyo Zari ameweza kupata ubalozi mwingine ukiachilia mbali na ule wa Soft Care ambao uliweza kumfanya aweze kufika hapa Tanzania. Lakini kingine sasa hivi Zari ameonekana kutokuposti picha nyingi sana kwa sababu kuna picha ambazo ni mpya ambazo anataka kuja kuziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ili kuweza kuvutia watu. Lakini kingine ni kwamba muonekano mpya wa Zari ni tofauti aliyokuja nao mara ya mwisho. Sasa hivi ameonekana kuwa mrembo zaidi, lakini pia unene umepungua kidogo, kitu ambacho kinamfanya kuonekana binti mdogo, na kitu hicho ndicho kinachomfanya Diamond awezidi kuvutiwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu wote mnajua kabisa kwamba Zari anamzidi umri Diamond, lakini katika mapenzi kwenye swala la umri limekuwa halipo kabisa. Ni kama Diamond amelishwa limbwata na Zari, na ndio maana ameamua kuweza kumpa maisha yake yote. Lakini pia kitu ambacho Zari inaonekana hapa ameweza kucheza na akili za watu kuhakikisha kwamba anarudiana kimya kimya na Diamond pasipo watu wengine kufahamu kwamba ni mchezo ambao ulikuwa umechezwa ili kuweza kurudiana na watu wasiweze kuwa na doubt yoyote kwamba Diamond kwa nini umemwacha Tanasha na kwa nini umeamua kurudiana na Zari. Kwa hiyo wameweza kutengeneza mchezo ambao umewafanya kuweza kurudiana, lakini pia pasipokuwa uharibifu wowote ambao unaweza kutokea. Mfano Diamond anaweza akaongelewa vibaya sana kwenye magazeti au vitu kama hivyo. Kwa hiyo aweze kutumia njia nyingine, mbinu nyingine ili kuweza kumrejesha Zari katika maeneo ya Mbezi Beach pale kwa mtoto wa Tandale Diamond Platnumz. Kwa hiyo inasemekana penzi jipya limeweza kurudia, lakini pia imeonekana kabisa kwamba Diamond humwambii chochote kwa Zari, lakini pia Zari humwambii chochote kwa Diamond Platnumz. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.